Mungu kwa sababu wote tuko hapa, na tumia nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa chama cha Watanzania ambao yuko North Carolina, na pia nataka niwashukuru na viongozi wengine sambamba na yeye, David Mushi, Brema. Brema yuko wapi? Brema asemi sana, lakini anafanya vitu vingi, ni hamjui tu. Anakusanya manoti na kuambia wewe, leo tunataka kujua siku moja. Ndio huyo, na David Mushi, mwenyekiti wa zamani, na kwa niaba ya wenzangu wote tunawashukuru. Namshukuru pia MC David, lakini zaidi ya wote wote ni sahihi. Nawashukuru kina mama kwa sababu bila kina mama tusingekula. Asante. So tunawashukuru kina mama, tunawashukuru watoto kwa sababu wanatubariki, tunafurahi. Nimeagizwa, nimeombwa niseme historia fupi ya Tanzania, lakini nitaifanya kwa kifupi sana kwa sababu wote mnafahamu historia ya nchi yenu, maana mnaipenda. Tanzania ni nchi ambayo, kabla sijaendelea, nawashukuru wageni wote ambao wamefika na wale ambao waliagizwa saa 12 kamili, lakini imewabidi wakae kusubiri wenyeji wao kama Andy. Andy, sasa samahani, tunashukuru kwamba umevumilia masaa yote, alikuwa kwenye gari anasubiri kuanzia saa 12. Kwa hiyo nawashukuru na wageni wengine wote ambao wamekubali mwaliko, lakini wamekwenda kufuatana na saa ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nawashukuru kwa niaba ya mwenyekiti na wengine. Baada ya kusema hivyo, basi nitaendelea moja kwa moja kusema kwamba Tanzania ni nchi ambayo iko ni kati ya nchi ambayo iko bara la Afrika. Ni nchi, manake watu wengi wanagafilika, wanafikiri Afrika ni kijiji. Sasa Afrika ni bara, alafu kwenye bara hilo kuna kanchi kanaitwa Tanzania. Nchi moja nzuri sana, nchi ya amani, inameremeta, lakini inatambulika kiuchumi, iko duni kwa sababu ni nchi ya amani, haiko kwenye jiografia yake ya kibiashara. Kwa hiyo haisikiki sana. Sasa hii ni kwa wale watu wa vyombo vya habari wanaotaka kujua, lakini Tanzania sio maskini kama vile watu wanavyofikiria. Ni nchi tajiri na amani, imepakana na Kenya, Uganda, East Africa na Mozambique, ngoja, Zambia, Malawi, no, najua zote. Nataka kutumia, alafu kuna Mtanzania mwenzetu mashuhuri hapa ameandika hapa, ipo hii kitabu mnatakiwa mnunue, Nyangoro, Dr. Nyangoro, Professor Nyangoro. Hiyo kitabu iko hapa ambayo nitatumia baadhi ya nitanukuu baadhi ya mambo ambayo inazungumzia historia ya Tanzania. Manake nilienda niligugu wakati tunapata uhuru, mimi nilikuwa nanyonya. So inabidi ni Google, japo historia ya Tanzania naifahamu vizuri sana baadhi. Kwa hiyo tunamshukuru pia Mtanzania mwenzetu ambaye anaadhimisha kitabu hiki kama kumbukumbu yetu ya miaka 49 ya Andika historia ya Tanzania kufuatana na rais wa sasa hivi Jakaya Kikwete Mrisho. Historia ya Tanzania kwamba tumeshawahi kuwa na marais wanne. Huyu ni rais wa nne. Rais wa kwanza ni Mwalimu Julius Nyerere hayati, na pia alikuwa waziri mkuu wa kwanza wakati wa historia ya wakoloni. Alafu tukawa na Kawawa alipojiuzuru Nyerere kuwa waziri mkuu. Alafu baadaye tulipopata uhuru kutoka kwa wakoloni ikakabidhiwa kwa Tanganyika, ikageuka baadaye ikawa ilivyo merge na Zanzibar ikawa Tanzania, ilikuwa Tanganyika alafu ikawa Tanzania. Kwa hiyo tumeshawahi kuwa na marais wanne tangu enzi ya uhuru na tumekuwa na mawaziri wakuu watano kama sikosei. Ngoja tuangalie Nyangoro amesema ni wangapi? Wanne. Okay. Kuna mmoja amerudia mara mbili, Sokoine amerudia mara mbili na Msuya, kwa hiyo wanne. Kwa hiyo kwa kifupi, Tanzania iko East Africa na ni nchi ya kidemokrasia. Uchumi wake unategemea utalii na siku za nyuma ilikuwa ni mkonge inaitwa saiso, karafuu na vitu kama hivyo, lakini kusema kweli sio nchi maskini kama watu walivyokuwa nafikiria. Ni nchi ambayo ni ya amani, na Tanzania imekuwa katika mstari wa mbele kusaidia nchi ambazo zilikuwa zimetawaliwa na kuziendeleza. Imesaidiana na Umoja wa Kimataifa, na kutokana na hali yake ya kiuchumi mdogo mfinyo, lakini bado imeweza kusaidia nchi kama South Africa kuwa na uhuru. Kwa hiyo Tanzania imefanya kazi kubwa sana kwenye bara la Afrika. Hiyo kusema kweli tunatakiwa tujivune. Na kama mlivyosikia, sisi sote tumeimba wimbo ambao unaanza ni nchi moja pekee duniani ambayo inaanza na kusema kuimba wimbo wa bara la Afrika halafu Tanzania. Ni nchi pekee, na ndio nchi pekee ambayo Tanzania ina makabila 130, lakini imeweza kutuunganisha sisi wote hapa ambao tulipo. Na sio hivyo, tukaenda mpaka huko kina Omera huko Kenya, huyu hapa mojawapo, tukaenda mpaka huko karibu na Uganda, tukaenda nini, imetuunganisha. Kwa hiyo ni nchi ya amani, ni nchi nzuri sana. Kwa hiyo hii kidogo kwa wale watoto ambao wanajifunza jifunza Kiswahili kidogo, kujua nchi yao ni hivyo, lakini watu wazima wote mnajua, mna Google. Kwa kuwa nimeombwa tu niongee, nimeongea sana.